Leo hii kuna watu wanasema kwamba kuna mkosi ambao upo kati ya Paula pamoja na mama yake ambaye anafahamika kwa jina la Kajala, kutokana na vitu mbalimbali ambavyo wamepitia kuanzia mwaka 2021 hadi sasa hivi. Unajua mwaka 2021 ndio mwaka ambao Paula pamoja na mama yake wameanza mambo mengi sana. Issue za Harmonize pamoja na Rayvanny ilikuwa ni mwaka 2021, lakini ndani ya miaka hiyo miwili tu wamepitia vitu vingi sana hadi watu wanajiuliza mbona ni warembo, wana kila aina ya sifa ya kudumu na mwanaume na wana kila aina ya sifa ya kukaa muda mrefu na mwanaume. Kwa nini mahusiano yao mengi au asilimia kubwa ya mahusiano yao yanakuwa hayadumu? Kwa mfano, Rayvanny pamoja na Paula wamekaa zaidi ya mwaka mmoja tu na baadaye wamekuja kuachana. Ni tofauti kabisa na Rayvanny pamoja na Fahyma, walikaa muda mrefu sana, zaidi ya miaka 6, miaka 5 na hadi sasa hivi wamerudiana pamoja. Sasa hapa kuna watu wanasema kwamba huenda kuna vijitabia ambavyo Paula anavyo ndio maana vinapelekea yeye asiweze kudumu kabisa katika mahusiano ya kimapenzi. Lakini pia kwa upande wa Kajala, Kajala ana kila aina ya sifa ya kuwa mke wa mtu kwa sababu ni mzuri, lakini pia umri wake sasa hivi umeenda, ana miaka zaidi ya 40. Hivyo watu wengi wanasema sasa hivi Kajala ilibidi atulie, awe mwanamke wa mtu, atulie ndani, aweze kuongeza mtoto mwingine, aweze kuishi maisha mazuri kabisa kama mke wa mtu. Lakini kwa tabia pamoja na mienendo yake huenda ndio vitu ambavyo vinapelekea mpaka leo hii Kajala asidumu kabisa katika mahusiano ya kimapenzi. Kwa mfano, mwaka jana mwishoni Harmonize aliahidi kwamba ataweza kufunga ndoa na Kajala na ataweza kumuoa Kajala na vitu kama hivyo. Wakafanya sherehe kubwa kabisa ya msamaha na hapo hapo Harmonize akaweza kumvisha pete Kajala, na hilo ndio jambo ambalo watu wanashangaa sana kwa sababu Kajala alimwahidi Harmonize kwamba ataweza kudumu naye kwa muda mrefu kwa hali yote ambayo itatokea, shida pamoja na raha. Kajala alimwahidi Harmonize kwamba atakuwa naye, lakini kwa bahati mbaya sana tangu warudiane haijapita hata mwaka mmoja tayari wameachana. Hivyo watu wanajiuliza kwa nini mtoto anaachika na at the same time pia mama anaachika kwa muda mfupi tu. Hili ni jambo ambalo watu wengi wanajiuliza na imepelekea watu kuhisi kwamba huenda kuna mkosi au pigo ambalo lipo ndani ya familia ya Kajala. Hivyo watu wanawasihi sana, kama vipi itabidi wasali sana na waweze kutulia ili waweze kupata mwanaume ambaye ataweza kudumu nao katika maisha yao. Lakini pia watu wamesema kama itashindikana zaidi waweze kutafuta mafuta ya Mwamposa au maji ya Mwamposa ili waweze kudumu katika mahusiano yao, kwa sababu mpaka sasa hivi imekuwa ni mahusiano yao mara nyingi sana yanakuwa hayadumu zaidi ya mwaka mmoja, na ikiendelea hivi huenda wanaweza wasiolewe maisha yao yote. Hizo ni comments mbalimbali hapo. Cha msingi na cha muhimu zaidi ni mafuta Mwamposa au maji ya Mwamposa ili waweze kutulia, kwa sababu mpaka sasa hivi hali si shwari. Hilo ni jambo ambalo kiukweli kabisa linaumiza akili za watu wengi sana. Paula pamoja na mama yake wafanyaje ili waweze kutulia? Na kama wewe hapo ni shabiki wa Hot Chamber TV, ningeomba uandike komenti yako na ushauri wako kuhusiana na watu hawa, na unahisi ni vitu gani ambavyo vinapelekea mahusiano ya Paula pamoja na mama yake yasidumu kabisa, yani yasikae kwa muda mrefu, tofauti kabisa na wanawake wengine. Kwa mfano, let's say Harmonize alikuwa na mwanamke ambaye ni Sara na walidumu kwa muda mrefu zaidi ya miaka miwili mitatu, walifunga ndoa na vitu kama hivyo, lakini kwa upande wa Harmonize na Kajala hawajawahi kudumu zaidi ya miaka miwili. Hilo ni jambo ambalo watu wanasema kwamba kuna tatizo ambalo lipo katikati hapa, kuna tatizo ambalo lipo kati ya Paula pamoja na mama yake, ndio maana mahusiano yao yanakuwa hayadumu kwa muda mrefu. Nikushukuru sana, nikutakie siku njema. Usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele ili kuwa wa kwanza kabisa kupata habari pamoja na updates mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.